Of course hii ni habari kubwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii kutokea pale 254 Kenya, na inahusu mahakama nchini humo ambaye imetoa hukumu dhidi ya mchekeshaji Eric Omondi na wenzake 15 baada ya kukutwa na hatia kwa kufanya mikusanyiko kinyume na sheria. Of course tumekuwa tukimwona mara kwa mara Eric Omondi akiwa anafanya ile maandamano yeye pamoja na baadhi ya washikaji zake kuhusiana. Of course mara ya kwanza ilikuwa ni mambo ya muziki, muziki wa Kenya, lakini pia akaja kwenye hali ngumu ya maisha ya pale nchini 254. Sasa licha ya mahakama kutoa nafasi ya kukata rufaa pamoja na chaguo la kulipa fine ya takriban milioni 25 kwa kila mshtakiwa, Eric Omondi amesema atatumikia kifungo chake cha jela, kwamba atakaa jela mwezi mmoja, kwa sababu alikuwa anatakiwa alipe milioni 25 au kukaa jela mwezi mmoja. So amekubali kwenda kukaa jela mwezi mmoja. Sasa akiongea na baada ya hukumu hiyo, Eric Omondi alisema hiki na nukuu alichokizungumza, anasema nimehukumiwa kwenda jela kwa mwezi mmoja pamoja na hawa vijana kwa sababu tulisimama kutetea hali ngumu za wananchi na gharama kubwa za maisha. Nitakaa jela lakini naamini kesho itakuwa ni bora zaidi. So hiyo ni moja kati ya habari kubwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii kutokea pale nchini 254 Kenya. Lakini pia ningependa kujua comment yako kuhusiana na hili swala. Mtu mzima Eric Omondi ambaye ameenda jela sasa hivi mwezi mmoja akiwa ametetea hali ngumu ya kimaisha. Do you think serikali ya Kenya iko sawa au Eric Omondi ndo amezingua? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz.